Teknolojia hii.
Ehe. Ina
Yaani kuna siku tutajikuta imetubeba, imeenda imetupeleka mawinguni tumelala. Hey,
eh, eh.
Mambo inayofanyia.
hey, hii teknolojia nyie tutaona ambayo tulikuwa hatujawahi kuyaona.
Eh.
Kwa nini?
Mimi mwenzenu aka kama mambo ndio hivi teknolojia hapana.
Basi.
Aka mwenzangu, yaani kuna vitu mimi teknolojia nitaiambia yeye acha niwe wa zamani tu. Kama nilizaliwa enzi za manyani ni poa tu. Fresh hamna noma.
Kwa sababu gani?
Hii jamani, kwenye blog ya Linda Ikeje, dada pendwa wa Mamamia.
Eh.
Ndio.
Mwenzangu, sikuja kuperuzi peruzi, nimebonyeza kwa nimekutana na jambo mimi kwangu naliona janga. Sijakubaliana nalo.
Jambo gani?
Mdada wa Ghana anakwambia hata sio maarufu, ila hili tukio limempa umashuhuri.
Umaarufu. Mm.
Dada ametrendi hatari kutoka Ghana. Ghanani yani woman.
Ehe.
Trend on social media,
Shosho.
Shosho.
social media. Shoga anaolewa ndoa ya kimila online. Mimi ninawezaje mambo haya? Hii.
Sasa mambo mengi dada, ushaambiwa mambo mengi muda mchache.
Wewe bwana, kwani uko wapi? Afu mbona shemeji akusimama kwenye li screen? Shoga li screen kama hii. Mudi waonyeshe hilo bango letu la EastAfricaRadio, waone li screen lilivyokuwa likubwa. Waonyeshe. Hilo li screen unaliona hilo libango letu, mtaona baadaye kwenye mtandao wa kijamii. Tena hata Mudi hujalijaza vizuri mwenzangu.
Yaani tuambie kama inakuwaga ile wanaitaga nini ile?
Lile nani la sinema, ushakwenda sinema?
Kama projector. Kama
Sinema,
Projector
projector ama
projector.
ndogo.
we.
Ushakwenda sinema?
Ah, projector sasa inategemea na wapi wanapoiweka ka sinema ye.
Kwa kweli. Mm.
Kado ya sinema.
Hivi na ile la sinema na yenyewe projector linaitwa.
Natumia projector eh.
Shoga basi kama la sinema.
Mhm. Kama lote.
Shoga bwana harusi na yeye nakwambia kavaa sare ya bi harusi.
Ndio.
Nakwambia ndoa ya kimila inafungwa. Bwana harusi yuko tu za hapa. Hakuna Mungu kama wewe.
Kama wewe.
Bwana harusi si ndio yuko Canada, si yuko Switzerland, si ndio yuko Malawi.
Itakuwa Sweden, Stockholm.
Mimi mbona sielewi?
Sasa wewe unajiuliza waliweza kushona sare lakini bwana harusi alishindwa kuja.
Wao ulishindwa vipi bwana harusi? Kwa sababu hii ni ndoa ya kimila.
Si ndio mambo mengi muda mchache.
Mambo mengi vipi? Sasa afu ni bwana harusi akusimama pale tukamuona akanyosha nyosha na
Wewe ulikuwa unataka asimame kumbe.
Ili iwe.
tumuone hadi fulu fulu.
Yeye mwenyewe anamjua bi harusi, labda alishawahi kumuona amesimama before.
Ah, wewe mimi siuzi mbuzi kwenye gunia na msije mkanieleza chochote kwa sababu sielewi.
Ndo
Bakini nayo hiyo teknolojia.
Sasa kwani wale si wanajuana, kwani wale hawajuani si wanajuana?
itakuwa
Hapana, mimi sijapendezwa na hili swala.
Yaani pale kilichotokea ni kwamba, kwa hiyo ngoja nikuulize dada. Kwa hiyo wewe uko tayari pengine tarehe iahirishwe kwa sababu labda bwana hayupo?
Ndio tuairishe aje live live.
Dada chelewa chelewa unakuta mwana si wako.
Bibi we, acha nichelewe mama, siwezi nikaolewa mimi na mtu yuko kule yale yale ya zamani, enzi za mwalimu tunapiga kura hapa, kuna nani mgombea mmoja hapa na we mimi sitaki.
Lakini mambo yawe live.
Lakini yule kamuona kwenye TV nyote si mmemuona
We
Wanajuana
bwana
aje
ndio.
shemeji?
hapa Tanzania kanipenda, sijui anatokea wapi, anajua mwenyewe. Kama anatopea sijui anatokea Canada, njoo kwanza. I will count it as love. Wewe umelipia ndege, yani umekuja umetua da.
Wacha. We.
Kwa mimi
Dada tatizo.
Kwa ajili yangu.
mtoto wa mwana Nyamara, mtoto wa Uswazi.
Yaani mimi kitu nilichokiona, huenda ikawa ile tarehe iliyopangwa yule bwana alikuwa pia na majukumu mengine muhimu ya
Naam.
Kwa hiyo
kikazi. Kwa hiyo akaona bwana, unajua kuahirisha airisha. Unajua siku zote basi tunawaambia jamani, ishinde tabia kugairisha mambo. Hii tabia kuahirisha gairisha, lisingoje kesho.
Mhm. Liwezekanalo leo lisingojwe kesho.
jamani,
Ndio yule bwana akaona bwana, sikiliza. Hili si linawezekana kufanyika online.
kwa hiyo ndo unioe mimi kwa Skype au unanioa mimi on Zoom?
Lakini si mlikubaliana?
Is that a meeting?
Cinema, Zoom
Is that Zoom meeting?
Yes, ni
meeting.
Ah, wewe.
meeting mna meet Alafu mna
Watu wanaona pale.
Jamani, ndoa is something very serious. Oh.
Of course, na ile ilikuwa ni very serious.
Hey, wewe njoo sasa. Wewe unanipendaje mimi bila kushow? Unakuja, njoo da, njoo ukutane na wazee, njoo ukutane na babu zangu na bibi zangu na familia yangu.
Dada hata alichokifanya ni ameshow. Ah, unadhani pale wazee hawamjui?
nafikiri atakuwa anajulikana.
Hapana bwana we, hapana, mimi sijakubaliana na hii ndoa. Yani mimi unanipenda, you will come here. I don't know where you are coming from, wherever you are.
Una complicate mambo.
Jamani, dunia ni kijiji. Acha ni complicate mambo, wewe siwezi nikaolewa na kivuli.
Sasa si ushasema dunia kijiji.
Eti siwezi kuolewa na kivuli
Pale kuna tofauti gani na kivuli?
Kivuli hiyo
jamani.
Pale kuna tofauti gani?
vipi?
Mimi nafunga ndoa na kivuli.
Si anaonekana pale anaongea, anatoa maneno yake.
Tena bwana yuko
Ana vibe kama Losi.
Hakuna Mungu kama wewe.
Sema goma hilo nimelipata.
Dunia simama nishuke.